Relax hajui kuimba.
Yes.
Unajua jamaa ni mrefu na watu warefu wana uwezo wa kulima. Na huyu jamaa akipatiwa heka za kulima, ana uwezo wa kulima hata heka 200 kwenda mbele.
Yes. Walai. Relax.
Huyu jamaa achukue jembe na mbegu na rozwara aende akalima.
Wewe unaona Relax ana mchango gani kwenye mziki wa Kakuma? Yaani kwa mziki wa Kakuma Relax ana mchango gani?
Oh. Mimi kwenye mchango wake kwenye muziki wa Kakuma, labda asaidie kina Belani kushika mabegi wakienda kuimba singeli, ama avae dira akacheze singeli, acheze kwenye mziki wa Belani singeli, period.
Yaani unasema hata Belani avae dira
Cause sioni mchango wake, anatuharibia kwanza, in fact anatuharibishia vipaji kambi.
yani Once again Pescado, mtangazaji wako mgenge kutoka screen mpaka screen. This is New Generation TV bwana. Hapo ndo unapata habari bila filter, habari ambazo ni bikra kabisa, bikra burwa, habari ambazo zina trend Kakuma and Kalobeyei. Bana, mambo vipi?
Ah, poa kabisa.
Bana, hebu tuambie kwanza kidogo tu kuhusu wewe, yani kidogo tu, wewe ni nani, background yako nini? Maana kuna story nzito sana ambayo tulisikia, that's why tumekufikia. Yeah.
Okay, yeah. So background yangu kiufupi, ama nisiwezi nikasema background yangu in full kwa sababu nikisema in full tutafika mpaka kesho.
Yes.
Umesha check. So inabidi nitoe tu kiufupi ili hata mtazamaji atakapokuwa anaiona ama anaisikiza aipate kwa ladha yake fulani.
Yes. Yes.
Okay guys, mimi naitwa G Prince, kijana wa miaka 26, baba wa watoto wawili, ila sina mke.
Baba watoto wawili na una mke, ndugu yangu.
Yeah, of course, na watoto wawili, sina mke.
Wewe tunakuita nani? Wewe ni swara unaruka.
Yeah, bro, yani tuseme tunafuata amri ya Mungu, enendeni duniani mkajaze dunia.
Mkajaze sasa wewe unatimiza kabisa na bado uko kwa process.
Yeah, so yeah, natimiza maandiko. So na watoto wawili, yep, na niko kwa process ya isingelikuwa Trump. Obvious sasa hivi ningekuwa tuko tunawasemea Marekani, labda hii interview tungefanya tuko Washington.
Wallahi.
Yeah, so ndio hivyo, najishughulisha na mambo na dancing ya wedding dance crew. So niko na kundi yangu na ambao tuna vijana na ambao vijana na wasichana ambao wanajishughulisha katika hiyo career ama hiyo talent. Na in case you have your own wedding, unaweza katustua instead kwenda kutafuta watu side na side. Najua sometimes naleta vurugu, naleta vurugu, napata mara uko na stress ya kushona hii kiatu whatever, no we to contact, tumejikamilisha kila kitu, tuko na yani niseme tuko na full package ambayo tunaweza tukakufanyia nani kanisani mpaka soiree na ukawa umeburudika kwa 24 hours.
Yes.
Ukitutafuta unatupata muda wowote mahali popote pale tunawasili.
Yes, jamaa hapa akatuambia bana, mimi nimeudhishwa, hakuna kitu imenikera bwana. Mimi urelax, mimi sijapenda vitu zenye anafanya.
Yeah.
Mbona ajiite baba?
Da.
Hata kama ni msanii mbona ajiite baba? So mi akasema ati watu wa new generation, so mnafaa mkuje mnitembelee. Niwaambie kinaga ubaga. Story behind. Story behind what? Behind P Relax, Mr. C Plus. So huyu jamaa kuna story yako yote mwanzo mpaka mwisho. Bane, tuanze from the beginning of P Boy Relax.
Yeah.
Tupe tu story yake kwa ufupi baba na ukuna. Yes, kitu kama hicho baba, si unaelewa?
Okay, yeah, nakuget poa.
Yes.
So guys, hakuna kitu kilinichoma like nilivyosikia ile interview huyu jamaa anasema kwamba anajiita yeye ndio baba wa muziki Kakuma.
Yes.
Ah, for sure hata huyu jamaa mimi nikimchallenge niimbe tu without beat, aimbe without beat. Bro, mimi namweka chini.
Walai.
Na mimi si msanii, sijawahi imba, sijawahi record.
Na ni Relax mmoja.
Na ya huyu mmoja mimi naweza nikapiga freestyle na napiga freestyle na bado nitamshinda tu.
Sasa unaweza tupea kapela hapa hivi mbele ya kamera tu, tupe tu kapela kidogo. Tunajua ni dansa lakini unaweza kutumia kapela.
Ya, inawezekana.
Hebu nipe kapela ndugu yangu. Yes.
Inawezekana. So acha ni kwa sababu mimi katika kambi na mkubali msanii mmoja ambaye hata kwa sasa hatupo naye, ameshasafiri, ambaye anaitwa nani huyo?
Aha. Nani Mazu?
Azi huyu nani huyo? Aliyekuwa anaimba hapa muziki ya J Chris, J Chris.
J Chris.
Huyo jamaa namkubali sana. Acha nipige hii song yake tu kwa ufupi kidogo tu.
Kwa ufupi baba.
Ya, kwa ufupi tu.
Tupe na tupe take yes.
Acha tuende nayo.
Nakumbuka mara kwanza kuonana nawe, moyo wangu ulisituka nilipokuona mimi. Hakika wewe ndo malaika, mikwako shafika. Ah, aye, tabasamu lako liliniua mama, na sura yako ya ucheshi ikanikumbusha mama. Tafadhali dada nisikize mie, moyo wangu kwako ushakufa mie.
Dada nisikize mie. Yes.
Hakika nakupenda sitoficha mie, takuja kukutenda sitopenda mie. I love you, I love you mama. I need you, I need you mama.
Oh, I need you mama.
I love you, oh, I need you, I need you mama.
Oh, I love you mama. Yes.
Umesha cheki bro?
Yes.
Yeah. So mimi kivyangu nasema kwamba pre relax. Ah, wapi bro?
Sasa wewe kama vile unajua P Relax ni msanii ambaye yuko na ngoma nyingi sana.
Umeona? Yeah.
So kwa ngoma zake unajua ngoma gani?
Mimi kwa ngoma zake kiufupi nitasema kwanza, mimi huwa sipendi kusikiza ngoma zake kwa sababu kwangu huwa naziona kama kelele bro.
Yes.
Yeah, naziona kama kelele mtupu kwa sababu no way tuko kwenye kizazi cha 2000 alafu utake kutuimbia nyimbo za 1990 some.
Yaani huyu jamaa anaimba nyimbo za zamani za kale.
Of course bro. Na ukija kushangaa anatuchukulia tena nyimbo za 1999 tena kuja kuchukua tena uimbaji the same same na wala wasanii waliopita.
Yaani tuseme yani ni Relax lakini ana ngozi ya Awilo Longomba.
Aha.
Okay.
Uko na cheki.
Yes.
Alafu kuna nyimbo yake fulani hivi aliimba sijui eti vitoto vya 2000. Bro, hakuna kitu kiliiboa kwa hiyo nyimbo kama kutumia sauti ya kuiga ya msanii na ambaye ni wa 1990 some bro.
Yes.
Unacheki? Hicho kitu kiliniuma sana. Alafu tena anakuja kujiita yeye ni baba wa muziki Kakuma.
Lakini tukiangalia kwa uharaka tunakuja kucheki huyu jamaa Relax ni msanii mkubwa juu ya nini?
Yeah.
After ameimba vitoto vya 2000 saizi ako na lebo. Yeye ndo CEO na anamiliki hiyo lebo vizuri sana. Alafu hiyo lebo anamiliki wasanii wakubwa kama vile Tonyoski ambaye ni Light Lord, ako na Mr. C na ako na Chris Baby, alikuwa na Khalifa, Khalifa akamtoka, lakini si anafanya tu vizuri.
Yaani hapo sasa kwenye kusema nafanya vizuri ama kuwa na lebo bro. Kuwa na lebo na kuimba ni vitu viwili tofauti. Do you know that? So hata mimi sasa hivi naweza nikafungua lebo yangu na nita-invite watu wataitika na nitaanza kabisa na naenda nao vizuri.
Yes. Yani,
So ukitaka kujua kama huyu jamaa hajui kuimba, mwangalie Khalifa. Khalifa ni perfect nani? Msanii ambaye yuko perfect Khalifa. So huwezi ukaweka at the same time upike maragi, at the same time uchukue omena mix na maragi. Ni vitu vile viendani.
Yani unamaanisha like yeye nani Relax ni maragwe.
Umesha get? Yeah. No. Relax haiwezi kuwa maragi kwa sababu bro, maragi unaweza kairepresent hata mbele ya waheshimiwa na wakaidishi, lakini unaweza represent omena kwa sababu atakwambia hii kitu mbona haijakufa na tucheki. Unacheki?
Yani Relax kwako unamchukulia tu kama vile omena.
Bro, hata zaidi ya omena.
Walai.
Umeona? Huyu jamaa ni kitu bure.
Walai.
Sawa? Cause kama alikuwa anajua kuimba then why Khalifa atoke? Na si Khalifa tu.
Maybe wali
Hebu subiri tufike 2026 and then utakuja kuniambia amebakia na wasanii wangapi kwa hiyo lebo. Unacheki?
Yani unataka kumaanisha Relax anaweza, yani anaweza jihusisha na nini? Sababu yeye anajihusisha na filamu pia mpira.
Okay. Anajihusisha na filamu na mpira. Mimi kivyangu like ningesema kumsaidia afai kujihusisha na chochote kati ya hivyo vitu viwili.
Yes.
Relax hajui kucheza mpira. Relax hajui kuimba.
Yes.
Unajua jamaa ni mrefu na watu warefu wana uwezo wa kulima. Na huyu jamaa akipatiwa heka za kulima, ana uwezo wa kulima hata heka 200 kwenda mbele.
Yes. Walai. Relax.
Huyu jamaa achukue jembe na mbegu na rozwara aende akalime. Umeona? So huyu jamaa lakini kwenye kuimba hamna kitu hapo, hamna kitu.
Walai. Sasa interview yake tulifanya naye hapa juzi kati, alisema like inabidi camp manager waingilie kati wamjengee sanamu na wamwekee sanamu.
Yeah.
Yes, wamwekee sanamu maana ana mchango mkubwa sana kwenye mziki wa Kakuma.
Oh my gosh. Da.
Yeah.
Kwanza kitu cha kwanza, wacha nikwambie kwanza kiufupi tu. Relax, mimi sio kwamba namuongelea kwa sababu ni jamaa nilimuona kwenye interview, umemfanyia interview labda ameongea bra bra bra, that's why sasa hivi mimi nasimama kwanza kuongea kuhusu jamaa.
Yes.
No, hapana. Wacha tu niwapatie kiufupi vile mimi na huyu jamaa tumejuana.
Relax mimi nilikuwa director wake mimi.
Wewe
Ya, wacha kusema kwamba iko na lebo, but mimi nilikuwa director wake.
kwa filamu ama kwa muziki?
Ya, nilimuongoza kwenye filamu. Na huyu jamaa hakuna kuimba, alikuwa anajua kuimba. Mziki wake wa kwanza huyu jamaa Relax, mimi niliusimamia mimi.
Wewe.
Ya, aliimba ikiwa Relax, Jiliza pamoja na Zabibu. Na kama nimeongea wrong ama kama niko naongea makosa, ukamuulize tu mziki wako wa kwanza ulirekodi wapi? Kwa Annex ndo alirekodi hiyo mziki. Kipindi Annex anaishi kule chini, ndio kwenye Relax alitoa mziki wake wa kwanza. Umesha check?
Na wewe ndo ulikuwa umemsimamia.
Na mimi ndo nilikuwa nimesimamia mpaka nikamlipia yule Zabibu ama Zuchu kutoka kule Kakuma 1 kuja mpaka Hong Kong kuja kufanya kolabo na Relax. Connection ya kolabo hiyo ya hao watu wawili niliconnect mimi. Kwa yule mwanamke alikuwa anakataa hawezi fanya kolabo na Relax.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu Relax hajui.
Yaani kiufupi Relax ni bure kabisa.
Yaani Relax ni zaidi ya bure. Yaani huyu jamaa ni zaidi hata ya ukulima. Huyu jamaa anaweza fanya labda tuseme kazi ya kuoshaga wa mama wazee, lakini sio ati kwamba ni kazi ya muziki. Umecheki? Huyo dem nikamlipia transport yangu kumtoka Kakuma mpaka Hong Kong akuje ya kuja msaidie Relax.
Yes. Kwa sababu amsaidie tu Relax.
So huyu jamaa mimi nilimwambia then mimi nitakusaidia kuwaletea huyo dem kutoka Kakuma mpaka hapa mfanye naye collab.
Yes.
And then nitakusimamia kwa huyu dem nimuongeleshe na mfanye naye nini?
Collab.
Collab. So wakakuja akaingia studio akafanya collab vizuri tu. Lakini kwenye kuimba Relax alikosea zaidi hata mara 100. Kila sana anaambiwa rudia, rudia, futa, rudia. Hapo hapo mtoto wa kike ana complain, nataka kwenda nyumbani, nataka kwenda nyumbani. Mimi nimemwambia Relax, hapana bana, ite kenye nabaki, wacha takujia kesho, cha mtoto wa kike aende nyumbani. Na hapo ndipo kulianza kuwa chanzo ya ugomvi wangu mimi na Relax. Umeona?
Kweli.
Yule demu ikabidi muda kwenda. Mimi nikamwambia bana, mimi niliwaletea kutoka Kakuma mpaka Hong Kong. Na nimekufanyia connection, nimefanya naye nini? Collab. Ni muda wako sasa kumlipia transport kutoka Hong Kong arudi Kakuma 1. Wewe ni msanii.
Yes.
Au kama unaweza kosa 50 bob ya kumlipia dem transport kama si bure.
Yaani unasema hata kipato ule jamaa ana.
Hamna. Hebu uniambie ni msanii gani na ambaye anasema yeye ni babu wa mziki lakini analala kwa nyumba kama choo?
Wewe jamaa kuna nyumba kama choo.
Uniambie tu. Hebu tu uniambie ni msanii gani hapa kambi. Uniambie tu msanii gani.
Walai.
Hata siwezi, unaona kwenye lebo yake. Huyu naweza nikasema hadi Ramselo ambaye kwa lebo yake anamshinda.
Ramselo kuna nyumba.
Ramselo kuna nyumba.
Lakini ana nyumba kama choo.
Lakini yeye kuna nyumba kama choo, hadi nyumba yake ikiwekwa mfugo, I don't think kama mfugo inaweza survive for 1 month. I don't think so. Sidhani.
Hey!
Sidhani. Kwa sababu jamaa mimi nimemjua from A to Z.
Walai.
Na mpaka kiasi kwamba anakuja kujisifu kwenye interview hapa na anaruka huko. Kwanza kitu cha kwanza ningesema ashukuru Official Boy alimtoa from somewhere akamweka from one things. Umeona? Kwa sababu jamaa alikuwa hana kitu. Ile Official kumtoa huko at least akaonekana.
Yaani unasema bila official Relax asingeonekana.
Uko unaona? Huyu jamaa singewahi onekana. Yaani kabisa Relax singeonekana.
Na turudi kwanza hapo kwenye ulisema nyumba ya Relax, hata mfugo akiwekwa hawezi akasurvive kwa mwezi mmoja.
Yeah. A survive hata for 1 month. Hawezi.
So yani tuseme Relax, yani tukisema hawezi kuongea video call na mwanamke kwa nyumba yake.
Hana nyumba. Bro. Wacha kwa nyumba yake na video call. Just imagine, unaishi compound moja wewe, wale sijui watoto wa dada zako, watoto wa shangazi yako, mabinamu zako, wajukuu wa mama yako, nyinyi wote.
Sasa yeye analalaga na nani?
Huyu jamaa anakuwa yani kwa room yake wanalala vijana wanne. Na hiyo vijana wanne kila mtu anaweka kichwa side yake.
Na ndo msanii baba.
Na ndio msanii anatuambia yeye ndio baba wa muziki kambi. Aje.
Lakini kulingana na vile alisema, yeye anapenda kuweka maisha yake sana private. Yani alisema hata akitembea na mabodyguard, hata akitembea na mabodyguard labda inaweza ikawapea nyinyi hofu ya kumsogelea, lakini vitu vingine anafaa aweke private.
Ay, ay, ay. Okay, so for sure tusiongee like kama vile tunampora sababu ni msanii ama namtukana kwa sababu yeye ama sijui tuko na beef naye.
Yes.
Mimi sina beef naye. Ya cha kwanza sina beef naye, but mimi naongelea ile kitu reality yenye ipo. Hata pia wewe unaweza kuwa shahidi kwa hichi kitu ambacho sasa nataka kwenda kukisema. Niambie tu ukweli wako. Ni siku gani Relax aliwahi pale studio amekuja ameshuka kwa pikipiki?
Siku gani Relax amefika pale studio?
Amefika pale studio ameshuka kwa pikipiki, ukamwona Relax ameshuka kwa pikipiki, amekuja na pikipiki kashuka kwa pikipiki. Wala amekuja na baskeli, amepaki baskeli nje, ameingia kwa studio.
Kwa studio gani? Hiyo Hope Studio.
Hope Studio pale ya.
Kwa baiskeli.
Wacha kwa baskeli, kwa pikipiki.
Mbona nipo wakati mgumu, mimi nimewahi muona hata zaidi ya mara moja.
Ya, unajua kwa sababu gani? Huyu jamaa akipanda pikipiki akuwa amepewa lifti.
Yes. Ni lift tu.
Tena si ati ni lift kwamba inamtoka Kumatu mpaka hapo kwenye studio.
Aha.
Amefika Laga anakutana na mtu anavuka. "Eh bana, nisaidie univushe. Naogopa pale mbele naweza pigwa ngeta. Oh, njoo twende basi. Sasa wote ni Wakongo twende." Anamvusha anamfikisha wapi? Mpaka studio. Mimi nimemshuhudia Relax si mara moja bro.
Yes.
Napishana naye. Mimi naingia kwenye ofisi yangu huko Kakuma tu, yeye anakuja huku studio.
Yes. Ah.
Tunakutana, anavuka Laga mguu. Mpaka sometime baba wa kani anatembea mguu.
Baba wa kambi.
Na hakuna siku ati niliwahi mpata iko kwa pikipiki wala kwa baskeli, mguu bro.
Yes. Yeye alisema maisha yake mengi anaweka private juu ya ana avoid kuvamiwa na
Private gani bro? Private hauna hata 5 bob kwa M-Pesa unajiita private. Private maisha gani hapo? Unaambia tu private maisha gani yuko nayo? Na ambaye sema anaweka private.
okay, unajua Relax muda mwingi wake waga na spend studio.
Yeah.
Na huenda ikawa kweli anawekaga maisha yake private, huenda ikawa kweli anawekaga maisha yake private kulingana na nini? Hapa majuzi kati akaunti yake ilikuwa imebaniwa kidogo, kulingana na management walikuwa wanamwambia asitumie mitandao yoyote ile kwa sababu ya ulinzi wake binafsi. Sasa wewe unawezaje tuambia nini kuhusiana na swala kama hilo?
Sasa kitu cha kwanza kinachofanya hadi unasikia sasa hivi kufurahi, hiyo management inamzuia akaunti zake.
Yes.
Utazuia akaunti ya mtu mwenye ana 10K followers kweli?
Walai.
Utaniambiaje tu unazuia mtu ana 10K followers unasema tu unamzuia akaunti yake binafsi 10K followers unamzuiaje?
Ya, unajua Relax ni msanii ambaye anajituma sana. Alisema ametransform, yani amechange mziki wa Kakuma.
Yeah. Okay, amechange.
Aha.
Amechange kivipi?
Kwa maoni yako wewe unaona Relax ana mchango gani kwenye mziki wa Kakuma? Yani kwa mziki wa Kakuma Relax ana mchango gani?
Oh. Mimi kwenye mchango wake kwenye muziki wa Kakuma, labda asaidie kina Belani kushika mabegi wakienda kuimba singeli, ama avae dira akacheze singeli, acheze kwenye mziki wa Belani singeli, period.
Yani unasema hata Belani avae dira,
Cause sioni mchango wake, anatuharibia kwanza.
yani
In fact anatuharibishia vipaji kambi. Sasa hivi ukisikiza mziki wa Relax ujaribu useme uitume somewhere, huyu mtu atakwambia huyu mtu yuko karne gani anatuimbia song kama hii? Kwa sababu nilikuwa na vijana wawili, yeye na yule Jiliza.
Yes.
Umeona? Sasa hivi mwenzake amevuka boda, lakini yeye ni kitu cha kulazimisha na ambacho huna, lakini una force kiwepo na hakipo.
Yani Relax yani hata kulima anaweza jaribu.
Si anaweza jaribu kulima kuna mfaa, kwa sababu in fact ukija kuangalia huyu jamaa alikuwa mkulima hapo before, hadi ukimwangalia hata na mgongo wake, yani walking style yake almost nakuwa ana bend.
Yes. Alikuwa mkulima.
So ina maana alikuwa na kazi ya ukulima, akaona ah, wenzangu wanafaidi kwenye mziki, wacha nikiingia kwenye mziki. Ndio ile ambayo unasikia Master anakuambia kwenye kuimba hamna, weka lime.
Yes.
Relax kwenye kuimba hamna, labda akalime.
Walai.
Yani arudie kwenye kazi yake ya ukulima, akalime tu.
Yes. Okay. Sasa basi toa ushauri kwa baba wa mziki wa Kakuma.
Kwanza cha kwanza kabisa nitakataa, usimwite baba. Unaharibu. Kwa sababu unachoma brand ya hapa hivi.
Nachoma brand.
Nitaanza kukuhesabilia vinara wa mziki wanaosimamisha hii kambi sasa hivi. Tuko na Fabrice TG, tuko na Young A, tuko na Young Baba, ninaweza nikamtaja but sasa hivi hayupo hapa, lakini mziki wake pia ulikuwa unasikika.
Yes.
Umeona? Tuko na Khalifa.
Kwa wanawake.
Kwa wanawake sasa hivi mwanamke ambaye sasa hivi anayeshikilia Kakuma, at least sasa hivi Kakuma imechangamuka na ambaye ameshika kuanzia Novemba, not si Novemba, kuanzia October up to sasa hivi tuko kwenye Novemba tunaingia December. Msichana ambaye amewakilisha Kakuma ni Belani.
Bila ni peke yake.
Yeah. Hata ukiangalia kwenye picha zake na ambazo amefanya photoshooting ya hiyo muziki wake na ambayo ameacha na ambayo tumeisikiza hapo hivi ya Pisha Njia.
Yeah, pisha njia.
Yeah. Muziki na ambayo hata ukicompare baada ya muziki za Tanzania, yeah, unaona kuna something, kuna kitu kinakuja pale mbeleni.
Yes. Alafu kuna matusi fulani Belani alimtusi Relax kwenye hiyo pisha njia.
Yeah, nilisikia.
Alisema Relax ni domo zege alafu ana nguvu za penati.
Kwanza hata amemsifu.
Aha.
Alifaa muambie shika na wewe dira uingie kwenye wanawake wangu pia na wewe usagamue kiuno.
Sasa maana kwenye ile tuliona wanaume ndo wale watu wa forex wa Simtu ndo walikuwa wengi sana.
Yeah.
Ya, na ulikuwa na Zagamo. Yaani unamaanisha hata Relax anaweza kaandamana na wenzake.
Hiyo ilikuwa inabidi. Hata kwenye mziki mwingine wa Belani, mimi nashauri Belani akitoa song nyingine na ambayo ni singeli, mimi nitaigharamia ili Relax perform, na mimi nitanunua dira Relax.
Yes. Yaani uko tayari kugharamia Relax dira?
Niko tayari kugharamia Relax dira na ambayo atakayovaa kwa huo mziki. Na sio tu dira, mpaka nitamkulisha kwanza asubuhi mpaka jioni ya hiyo siku, na ikibidi pesa ya jasho nitamlipa.
Ah, yes.
Ya, nitamlipa, niko tayari kwa sababu hamna kitu.
Uko tayari? Okay. So sasa kulingana na ulivyosema, wewe sasa mtazamo wako ni gani kwa mziki wa Kakuma kwa sasa?
Mtazamo wangu kwa sasa kwa mziki wa Kakuma, kwanza kabisa nitashukuru Mungu kwa sababu kwa sasa naona kuna vipaji na ambavyo sasa hivi vinaibuka kuliko mwaka uliopita.
Yes.
Ya, kwa sasa hivi naona vipaji viko vingi. Kwa sasa naona hadi tunafikia mpaka kwenye wakati wa kupeana hadi tuzo ya mwimbaji bora na ambaye amemaliza mwaka, kama niseme young artist.
Yes.
Sasa hivi tunafikia Kakuma tunapeana tuzo, na ni kitu ambacho hapo miaka za nyuma ilikuwa haipo, lakini sasa hivi naona imefikia mpaka inapeanwa, kumaanisha kwenye mziki wa sasa ama kwenye industry ya sasa ya mziki Kakuma imeimprove.
Yes. Yes.
Yeah, imeimprove. Na ningeomba kama itawezekana hata pia iwepo nafasi itolewe awards ya waigizaji bora ama kikundi bora cha uigizaji Kakuma.
Yes. Yeah.
Yeah, inaweza ikakuwa kitu ambacho kitapendeza sana, maana ni kitu ambacho kinazidi kuwapatia vijana kuwa na morale na motisha kufanya nini, kuendelesha vipaji vyao kwa kasi zaidi.
Yes. Hapa tulikuwa na wewe sasa, unaweza ambia mashabiki wetu neno moja sana, wafanye nini ili, ama uambie wasanii au wasanii wa Kakuma wafanye nini ili tubadili, to transform Kakuma to the world, yani muziki yetu ikasikika duniani.
Okay, yeah. So guys, kitu ambacho nitakachowaambia kwanza, cha kwanza tuwe na umoja, na ambaye nakuwa na umoja tushikane mkono, na unajua kwenye kushikana kwetu mkono kutatufanya sisi kufika mbele, kwa sababu isitoshe like kwa sasa hivi sisi sote tunajua hatuna vipato, so naweza nikakuitisha kolabo kwa sababu nahitaji pia na mimi nioneshe brand.
Yes. Yes.
So ukija kuniitisha, labda unaweza ukataka uniitishe kale ka kitu ka jasho, ndio inatakikana nikupatie nako, lakini tunaangalia pia kwenye uwezo.
Yes.
So kitu ambacho ningeshauri tuweze kushikana mkono, tusapotiane sisi kwa sisi ili tuweze kufikisha Kakuma to the world.
Yes. Na usisahau kulike, subscribe na comment.
Yeah.
Ulikuwa na mimi Pescado, mtangazaji mgenge. Thank you.